Kwanza timu ilisafiri jana kuja Tanga hapa. Safari ambayo ilikuwa inaambatana na uchovu wa mechi dhidi ya Simba. Na namshukuru Mungu amefika salama. Na leo amefanya mazoezi hapa ya mwisho Mkwakwani kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Kwa kweli maandalizi ni mazuri, ingawa mwalimu atakuwa kwenye position nzuri ya kuzungumza vitu vya technical. Sisi kwetu kama viongozi kila kitu kipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, mchezo ambao ni muhimu sana kwetu kupata matokeo, na tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta matokeo haya.
Okay, ukitazama kikosi chako na timu yako ya wananchi iko vizuri kwa ajili ya wewe kuja kubeba tena ubingwa, kwa sababu baada ya mchezo uliopita walisema tayari nyinyi ni mabingwa, baadhi ya mashabiki.
Kwa kweli mashabiki wana nafasi ya kufurahia ushindi ambao wameupata, na furaha zao zinaweza kwenda mbali zaidi na kutupa ubingwa. Mimi kwangu hiyo naona kama ni dua njema, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kweli tuchukue ubingwa kwa sababu ndio malengo yetu. Lakini bado ni mapema sana. Ukitazama huu ni mchezo wetu wa 9 kama sijakosea. Bado mapema sana, ni sehemu hata moja ya tatu ya ligi haijafika. Kwa hiyo matokeo haya yanaweza kutupelekea tukawa kwenye nafasi nzuri, lakini haiwezi kutupa ubingwa kiukweli. Kwa safari ni ndefu bado. Kazi ambayo technical staff na wachezaji tunawapa kwa ajili ya msimu huu ni kubwa, safari ni ndefu, na naamini msimu huu utakuwa mgumu sana. Ukitazama ratiba zilivyo, ukitazama mpaka sasa hivi tumecheza mechi 9, na Disemba hii tutakuwa, Novemba hii tutakuwa na mchezo mwingine zaidi ya huu wa Coastal Union. Kienda Disemba, nafikiri mpaka katikati ya Disemba mpaka tarehe 19 tutakuwa bado kwenye Champions League. Tutakuwa na siku chache za mwezi Disemba za kucheza ligi, na Januari tunaanza Mapinduzi, lakini tutakwenda AFCON, maanake Januari nzima hakutakuwa kuna ligi. Ligi tutarudi mwezi wa pili. Tazama kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne, mwezi wa sita ni almost miezi minne, lakini tutakuwa na zaidi ya mechi naweza kusema 18 za ligi. Wiki wanasema miezi minne, wiki zinakuwa 16, si ndio? Ukiwa na mechi 18 maana yake katika hizo wiki 16 kutakuwa kuna siku ambazo ndani ya wiki moja utacheza mechi zaidi ya moja. Kumbuka hapo kuna FA Cup, mechi zaidi ya 5 mpaka 7, lakini bado kuna mechi mbili za Champions League. Kwa hiyo ukitazama ligi mwisho wa msimu huu au kuanzia mwezi wa pili itakuwa back to back. Hakutakuwa kuna nafasi. Kwa hiyo naamini ligi itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ni mapema mno kudefine ubingwa. Safari ni ndefu na yes, tuko tayari kwa ajili ya kupigania ubingwa wetu.
Umepongezwa kwa mwaka mmoja wa wafanyakazi bora pale Yanga ukiwa kama rais wa klabu hiyo. Yapi ya kwako ya kuyazungumza kwa wananchi, kwa sababu wengi wamekupongeza na wengine wakiandika mengi, na hadi mimi nimeona umeposti moja ya post ya mtu ambaye amekuhongera.
Ya, tunashukuru. Kwa kweli mimi kwanza niwapongeze wanachama wa Yanga, wapenzi wa klabu hii kubwa, kwa kupokea vizuri uongozi wetu, kutupa nafasi pia kufanya kazi, kwa sababu kumekuwa kuna mwingiliano mdogo sana. Mwingiliano wa kwamba watu ambao wako nje ya mfumo wa klabu kutaka kuingia kwenye kufanya maamuzi kwenye klabu. Nafikiri zamani kulikuwa kuna challenge kama hizo ambazo sasa hivi hazipo. Wanachama wameamini uongozi ambao umeupa madaraka kuongoza klabu yao. Wanachama wamekuwa wakisupport decisions za klabu yao. Wanachama wamekuwa wakitusupport pia pale ambapo pia timu haifanyi vizuri sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wanachama. Utulivu ambao upo kwenye Yanga ndio unafanya na sisi pia tunaweza kutekeleza majukumu vizuri. Ukiwa una hizi vurugu vurugu nje zinakufanya pia unapoteza focus. Kwa hiyo tunawashukuru wana Yanga, tuendelee kuwa na utulivu huu, naamini utaendelea kutufanyia mambo makubwa kwenye Yanga. Tukiwa na focus ambayo iko pamoja, timu itafanya vizuri sana zaidi ya hapa. Hizi tano zinaweza kuzidi tukiendelea kupata support kutoka kwa wanachama wetu.
Dirisha dogo kunani rais?
Dirisha dogo, yes, kutakuwa kuna additionals kwenye klabu yetu. Tunaelekea kwenye hatua ngumu ya group stage ya Champions League, na tumeshaanza kufanya na mwalimu pamoja na technical staff yake kuangalia maeneo ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu. Kwa hiyo tutarajie pia tutakuwa tuna additional players kwenye dirisha dogo.
Waambie wananchi wa Tanga kuhusiana na
Nichukue fursa hii kualika wanachama, mashabiki na wapenda soka wa mkoa wa Tanga na jirani. Karibuni kesho, tutakuwa hapa dhidi ya Coastal Union saa 12:30. Mchezo mzuri, njooni muone wachezaji wazuri, njooni muone timu nzuri, njooni muone mabingwa wa 23 24.